Happy Friday wapenzi watazamaji popote mlipo, sogea karibu niwasogezee yale ambayo yametendeka. Wonders will never end. Ninaomba uweze kunikopa sikio nikueleze jinsi ambavyo William Ruto ni mwongo na jinsi ambavyo shilingi bilioni 2 zimeweza kutumika, huku Wakenya wakiwa wanauliza maswali, mbona hizo shilingi bilioni 2 zimetumika? Kuna taarifa ambazo zimeweza kutolewa kutoka upande wa Haiti kwamba maafisa wa polisi wa Kenya ambao waliweza kutumwa upande wa Haiti mwezi wa 6 wameweza kutishia kuresign kutoka kazini, waache hiyo kazi warudishwe Kenya kwa kile ambacho wanasema kwamba Bwana William Ruto hajawahi walipa kwa miezi 3. For the last 3 months President Ruto hajaweza kuwalipa pesa zao. Maafisa hao wa polisi wanaeleza kwamba wanapitia changamoto, matatizo upande wa Haiti. William Ruto aliwakimbiza maafisa wa polisi akisema kuelekea upande wa Haiti kwenda kuleta amani, akisema kwamba kila kitu kimeandaliwa, kiko tayari. Maafisa hawa wanalia hawajaweza kulipwa kwa sababu tunaambiwa kwamba the Kenyan police in Haiti have threatened to resign should President William Ruto's administration fail to solve their problems, including timely payment of their wages within 3 days. So wameweza kumpea President Ruto an ultimatum of 3 good days, awalipe mishahara yao ama waondoke kazini. Unaweza ukafanyishaje mtu kazi miezi 3 haumulipi, na mshahara ni wa kijungu jiko. Mshahara ni kidogo, sio ule mshahara ambao waliweza kuambiwa kutoka hapa nchini Kenya kwamba wakienda Haiti watakuwa wanalipwa 200,000 per month. Unataka familia yake nyumbani iishi kivipi? Just imagine the way maisha inanilemea hivi, the way maisha inakulemea hivi hapa nchini Kenya. Unapata shilingi 1000 hauoni mahala ambapo inaenda. What about familia za maafisa wa polisi ambao hawalipwi, licha kwamba familia zao zinajua kwamba walitolewa nchini Kenya wakaenda kufanya kazi upande wa Haiti? Unajua kabla Rais Ruto hajaweza kuwachukua watoto wa watu upande wa Haiti, Rais Ruto alikimbia upande wa Marekani akawekewa red carpet, akapewa state visit, akaeleza kwamba yupo tayari kuwachukua watoto wa watu upande wa Haiti waende kuleta amani. Joe Biden, rais wa Marekani mwenye anaondoka, akaweza kutangaza peupe kwamba yeye kazi yake atakuwa analipa mishahara. Atakuwa analipa mishahara. So kazi ya President Ruto ni kuwachukua maafisa wa polisi upande ule. William akawachukua, miezi 3 hawalipwi. Miezi 3 hawalipwi. Hata hivyo, baada ya kituo cha Citizen TV kuweza kuangazia hili, Inspector Jenerali wa polisi Douglas Kanja ameweza kutupilia mambo hayo mbali na kusema kwamba maafisa hao wamelipwa. Inspector General of Police Douglas Kanja on Thursday, November 5th, however, refuted the allegations, stating that the officers had already been paid their wages in full. Na nielewa wapenzi watazamaji. Sasa Nataka uweze kuelewa hapa. Douglas Kanja anasema eti kwamba hawa maafisa wa polisi wamelipwa. Katibu mkuu wa usalama wa ndani Bwana Raymond Omolo anasema kwamba watu ambao wanapaswa kuwalipa maafisa wa polisi ambao wako upande wa Haiti ni United Nations, because Douglas Kanja's sentiments were backed by Interior Principal Secretary Raymond Omolo, who clarified that the United Nations was the organization mandated with paying the officers and not Kenya. So, ni nani ambaye aliweza kuchukua maafisa wa polisi kutoka nchini Kenya? Ni William Ruto. So, the Kenyan police are supposed to complain to William Ruto so that William Ruto, if he is not the one who is supposed to pay them, he is supposed to complain on behalf of the Kenyan police to the United Nations. Lakini President Ruto hataki polisi walalamike. How can you work someone's son for almost 3 months without any payment? Familia iko nyumbani. Huu ni msimu wa Krismasi. Wao wanataka wakule mchanga. Wanataka wakule mchanga, wapenzi watazamaji. However, insiders in Haiti termed Kanja and PS Omolo's sentiment as misleading. According to the officers, most of them were grappling with the financial problems as they were unable to support their families back in Kenya. Despite calls for better working conditions and a timely payment, the officers' demands have been met with extreme responses, including threats of disarmament. Further, a section of Kenyan police in the Caribbean nation also lamented that their communication was being controlled to prevent any information about the suffering from leaking back to Kenya. Nielewa wapenzi watazamaji. Unasikia Raymond Omolo, katibu mkuu, na Mr. Douglas Kanja, Inspector General, waliweza kusema eti kwamba maafisa wa polisi wanadanganya, wamelipwa. Polisi wao wenyewe wameweza kusema kwamba hawajapokea hata shilingi, na hivyo basi ni vigumu kuhudumia familia zao nyumbani. Wanaeleza kwamba licha kwamba wameweza kupiga simu hapa nchini Kenya waweze kulipwa, wametishiwa vikali sana, wakiambiwa kwamba wakiendelea kupiga kelele, wakiendelea kuexpose William Ruto eti kwamba hawajaweza kulipwa, watanyang'anywa silaha, waachwe kuelekea kwa majambazi wawaue, including threats of disarmament. Do you know what is disarmament? Ni kunyang'anywa silaha, bunduki ambao wako nayo, waondolewe kwa yale magari ambayo hayapitishi risasi, waachwe kuelekea kwa majambazi. So what kind of stupidity is that from our government? Unachukuaje mtoto wa mtu upande wa Haiti then uanze kumtishia kwamba utamnyang'anya silaha, kipindi ambapo anauliza haki yake, kipindi ambapo anauliza mshahara wake aweze kuhudumia wananchi ama familia yake. Lakini kitu ambacho kimeweza kuwashangaza ni kwamba serikali inasema kwamba waliweza kutumia shilingi bilioni 2 kuwatuma maafisa wa polisi upande wa Haiti. Sasa Wakenya wanauliza hivi, Amerika ilikuwa imetoa pesa, mbona Kenya inatumia shilingi bilioni 2 kuwatuma maafisa wa polisi kuelekea upande wa Haiti licha kwamba hatuendi kufaidika? Because the struggle by the Kenyan police in Asian country came a fortnight after Treasury Cabinet Secretary John Mbadi revealed that Kenya spent 2 billion to fund the Haiti mission. According to the report by the National Treasury, the disbursement was made in September this year, sparking questions as to why the government spent on the mission despite the initial promise that Kenya will not use its financial to fund the operation. Nonetheless, addressing the matter, Mbadi assured Kenyans that the United Nations was would reimburse the funds soon and that there was no need to worry. Yani Kenya imeweza kutumia shilingi bilioni 2 kuchukua maafisa wa polisi upande wa Haiti, wakiwa wanatudanganya kwamba United Nations itakuja kurejesha zile pesa. William Ruto anatumia pesa kufurahisha watu, ili hali walimu hawalipwi, nurses wako kwenye mgomo, vijana wa Gen Z hawana kazi. 2 billion. Kama hawa maafisa wa polisi wanapitia kipindi kigumu upande wa Haiti, kipindi ambapo Joe Biden yuko mamlakani. What about Joe Biden akiondoka, Donald Trump aweze kuingia mamlakani? Donald Trump mwenye aliweza kukataa the Haiti mission, ni kumaanisha Trump ataenda kucancel ile mission, warudi nchini Kenya. Lakini sasa mbona polisi akiomba haki yake anatishiwa? See you in the next video.